Tupo kwenye mashindano ya Ujirani Mwema Ndondo Cup kwa mwaka huu 2024 hapa jijini Dodoma, na tumeshuhudia waziri wa madini lakini pia mkuu wa mkoa wa Dodoma akiweza kukabidhiwa zawadi ya mipira na jezi kutoka kwa Stephane Aziz sambamba na Djigui Diarra. Lakini wakati tunaendelea kutazama mechi ambayo inaendelea, niko na Kigelegele miongoni mwa shabiki namba moja ama shabiki kindakindaki wa wananchi Young Africans. Bana, mambo vipi? Ah, bwana we. Ndo salamu hiyo.
Ujirani mwema Ndondo Cup 2024.
Ndondo Cup. Sawa. Kipi ambacho kimekuvutia ukaja kushuhudia michuano hii ya Ndondo Cup?
Nasemaje? Kwanza ujue siku zote ni wapongeze kwanza walioanzisha mashindano, yani kuyapa utaratibu, kwa sababu ndondo zilikuwepo ila zilikuwa hazijawekwa kwenye utaratibu kama wa kitaifa, kutambulika kimataifa, na bado na sasa hivi unaona inaenda mpaka itatambulika mpaka kimataifa. Baada ya kuwekwa utaratibu sasa hivi unaona kuna mashindano kuanzia mikoani mpaka fainali.
Yeah.
So mimi niseme ya kwamba tunawapongeza kwa kutambua kwamba wazee, maana walisemaga kwamba dagaa mboga nyama hamu. Yaani zamani watu walikuwa wanasahau kwamba mpira huo unaanzia wapi?
Chini.
Chini. Huku chini ndio kila kitu. Mwisho wa siku mtu anatoka chini mpaka enda juu. Lakini wakawa wengi wanapewa nafasi, wale ambao wameonekana tu juu kule ndio wanakuwa wanathaminika. Leo hii kupitia mashindano haya ya ndondo tuna kina Idinado, kuna nani, tuna wachezaji wengi tu ambao wametoka kwenye mashindano kama kwenye Ndondo Cup.
Yes. Kwenye Ndondo Cup, yes.
Kwa hiyo mimi siku zote nilikuwa nikisapoti. Nilivyosikia leo kuna mechi hapa Dodoma, nilikuwa kule Rufiji kwenye masuala ya uhamasishaji wa wanachama kujisajili, kwamba nilienda kuhamasisha kwanza ili kabla watu waelewe maana umuhimu wa kujisajili.
Okay.
Baada ya ukishapa elimu ndio baadaye mtu sasa achukue maamuzi.
Sawa.
Kwa hiyo nikarudi nyumbani, baadaye ndio jana hilo natoka Rufiji na kuja Dar, nasikia kuna mashindano leo hapo mechi, ikabidi niunganishe usiku kwa usiku nimekuja ili
Bwana Mr. Kigelegele, kilichokuvutia kuja hapa ni kwa sababu wewe ni shabiki wa wananchi Young Africans, Stephane Aziz yupo Diarra, ama ni kwamba una support soka?
Mimi na support soka. Kwa mfano ukisema kwamba ni kwa sababu ya wananchi, la hasha. Angalia hii bendera iliyoshika. Hii bendera ina rangi ile ambayo tunasemaga namna gani Lakini kwa sababu mimi naangalia kipaji, naangalia mpira.
Wapinzani.
Mpira ni burudani, mpira ni afya, mchezo wa mpira unakuongezea marafiki. Nikasema mimi nina support ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi haijalishi, na nilipofika hapa nimekuta hizi timu, mimi nikachagua timu yangu hii.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo nikachagua kwa support.
Sawa.
Kweli Mungu mwema, tukatangulia sisi tukapata goli. Mara shangaa sijui wakachomoa tena. Kazela kwete ndio burudani zenyewe.
Sawa, Mr. Kigelegele. Kwanza hongera timu yako ya wananchi Young Africans imemaliza msimu ikiwa ni mabingwa mara 30, lakini mara tatu mfululizo.
Sisi hao.
Hichi ambacho mmekifanya misimu mitatu mfululizo, unaona kabisa kikiendelea kwenye misimu ya mbeleni?
Chama langu Yanga ndilo chama la kijanja, kila siku chama langu mbuga lina chanja. You know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga hallelujah. Mama, yani password ya mafanikio ya klabu ya Yanga ipo kwa rais wetu anayetuongoza sisi, Engineer Hersi Said. Yule ndo kila kitu. Baada ya yule unakuja kwa mdhamini wetu GSM.
Sawa, GSM.
Yani ili GSM mambo yake yawe super, inategemea na anayeongoza, anayesimamia klabu yetu. Mwenyekiti wetu ambaye no, ulimi koma. Wenye mwenyekiti ni wale wa pembeni. Rais wetu Engineer Hersi ambaye tulimchagua sisi kwa maono yetu kwamba huyu ndo anastahili kutuongoza. Hakika tuliongozwa vyema na tukamchagua, na kila kiongozi unayemwona anaiongoza Yanga ametakiwa, amestahili kukaa pale, ndio maana mambo yetu yamenyoka. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba swala la kusema vikombe kwetu bado vitaendelea, raha bado zitaendelea, na sisi Yanga tunapenda raha na raha zinatupenda sana.
Sawa.
Yaani ingawa sisi tunapenda raha, ila raha zina sana.
Zinawapenda sana. Sawa.
Ukitaka kujua kwa nini raha zinatupenda sana, juzi kwenye mechi ya CRDB Federation kule Zanzibar finali, uliona kilichotokea?
Finali. Yeah.
Mara kama tunalikosa kombe vile.
Mbona mmeenda kupata matokeo kwenye penalty?
Kama tuna Pote la pote, ushindi ushindi, na ile ndio ladha finali.
Waliwazidi lakini.
Yaani Yanga inapocheza tunakuwa tunakutamanisha uone kama unatumudu. Alafu baadaye sasa tunafanya yetu.
Lakini kwenye penalty hakuna mbabe, hakuna mwenyewe, penalty hazina mwenyewe.
Tulitaka sasa sio kwenye kombe zuri kama lile. Wewe hebu angalia makombe yote ya Federation ya hapa kwetu. Hebu angalia ile kombe la CRDB sasa hivi. Umeliona ule uzuri wake?
Na utofauti.
Alafu eti yani ule uzuri uende kwa Azam ramba ramba. Kweli? Alafu na yale mabaruti, zile heshima zote tu, yani sisi.
Mr.
Kwa hiyo, yeah, not Mr.
Mwanya, Stefan Kiazizi, Mr.
Mwanya.
Kigelegele. Stefan Kiazizi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechangia kwa asilimia kubwa kwa timu yako ya Young Africans kupata ubingwa, magoli 21 kwenye msimu mmoja. Lakini taarifa zinadai kwamba huenda msimu ujao asiwepo, na hata hapa tumemuuliza amekuwa hana majibu kamili. Unaiona Yanga ikiendelea kuperform bila Stephane Aziz?
Mimi nirejee tu kwenye kauli yangu ya kwanza niliyokuambia hapo, password ya mafanikio ya klabu ya Yanga ipo kwa rais wetu Engineer Hersi Said. Alipoondoka hapa jijini, nani huyu alienda Fiston Mayele, kina Juma Shabani, sijui Bangala, watu wakakaa, sasa hapa itakuwa namna gani?
Fiston Mayele.
Lakini hebu angalia waliotoka na walioingia, tumekuja kumaliza msimu kwa magoli kede kede na mipointi kede kede, tofauti na yule aliokuwa anafikiria kwamba yeye ndo ange kuondoka kwake labda pengo lake lingeonekana. Mimi na support kwenye biashara ya mpira. Mpira ni biashara, mpira ni burudani, tunataka raha, lakini pia tufanye biashara. Tunapokwenda sisi kuwanunua kina Djigui Diarra, tumewatoa kwenye timu yao, kwani timu zao zilikuwa haziwataki?
Zinawahitaji.
Tulipoenda kumchukua Azizki, kwani timu yake ilikuwa haimtaki?
Namhitaji.
Mpira ni biashara, na niwaambie tu mashabiki wenzangu, naona ndio inanipa ukakasi. Niwaambie mashabiki wenzangu wa Young Africans, hili nazungumza mimi kutoka ndani ya moyo. Yaani sisi fikie stage tuhame kwenye zile fikra za kusema eti mchezaji fulani akitaka kuondoka roho yetu. Tulieni, kikubwa ni kuangalia sisi nguvu tunaipata wapi. Tuna mtu ambaye anajua pengo fulani akiondoka nani atakuja atarecover lile. Sisi ili tuteteleke, labda engineer kwamba ndo tusikie sijui anauzwa, sijui anauzwa sijui wapi. Hapo sawa ndo tutapata kimuhemuhe.
Hapo ndo tutakuwa na pressure.
Lakini yeye ndo anajua kabisa kwamba akitoka nani atamweka nani pale, akitoka nani ataweka nani pale. Yeah. Sisi tuendelee tu tusapoti yale tunaoongozwa na klabu yetu.
Sawa.
Mpira ni biashara. Unapouza mchezaji unauza kwa gharama kubwa, klabu inanufaika.
Mr. Kigelegele, kuelekea msimu wa 2024 2025 mnakwenda kukutana tena na mtani wenu Simba kwenye michezo ya ufunguzi wa ligi, amini ngao ya jamii. Una lipi la kuambia kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kwenye klabu ya Simba?
Wana Simba majirani, mmekumbwa na nini ndugu zetu? Mbona kila siku vilio? Mbona kila siku mnatumalizia bando? Kwanza mnajua watani sasa hivi mmetuchosha sasa. Yaani mtu naweka bando langu, ukikutana na mwana Simba yani anatia huruma tu, uanze kumpoza pole, ndio ukubwa. Kazeni.
Anayewatesa amerudi kuwa mwenyekiti wa bodi.
Hata sisi tulipitia hicho kikombe. Kazeni ndio ukubwa huo.
Umesikia lakini
Mwenyekiti
anayewatesa
wa bodi yao
Amesharudi.
amesharudi nani?
mwenyekiti.
Mlikosa ubingwa.
Yule mame mimomu. Yani sisi, mimi nachoshukuru yule kurudi pale ni dua zetu sisi wana Yanga.
Mnahusika kiasi gani kwenye hili?
Yani ni dua zetu sisi wana Yanga ndio zilizofanya yule arudi. Yani wanaendelea kuchezea mle, wanacheza mle mle tu. Unajua ukiwa unapima mzani unakuta kanaenda hivi hivi, na sisi ndio tunataka hivyo. Yani waendelee tu kuzunguka mle mle, wakati sisi tunafanya yetu. Sasa hivi anarudi yule, akirudi atakuja aweke na yeye falsafa zake. Akiweka falsafa zake mpaka waje waelewane mpaka 2047.
Kwa hiyo nahisi mtaenda kupiga kwenye mshono.
Bado yani wale utaendelea kuchezea kichapo na makombe tutaendelea kubeba. Simba nyinyi inatakiwa mmalize mwende hata nafasi ya 8 huko. Kwanza, kwa sababu kwanza sasa hivi kila tukikaa huko juu tukiangalia hivi chini kwenye msimamo nakutana na Azam, namuuliza vipi kuna wengine huko?
Kuna wengine wapo huko chini.
Sawa.
Sio.
Kuelekea msimu wa Champions League, afisa habari wenu Ali Shabani Kamwe amesema kwamba usajili ama wachezaji ambao watahitajika ndio ambao watakwenda kusajiliwa. Msimu uliopita tumeona mkifanikiwa kufika hatua ya robo finali na kuondoshwa na Mamelodi Sundowns. Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kuongeza wachezaji wenye viwango vya juu, naamini mtafika wapi?
Kinachonipa kwanza jeuri na nguvu ya kuamini kwamba msimu ujao tunafanya vizuri zaidi ya jana ni kutokana na mafanikio tuliyopata msimu ule ulioisha ule, alafu nikaangalia na mafanikio ya msimu uliofuata huu ambao ndo tumeumaliza.
23 24.
Tuliko msimu ulioisha tulicheza fainali ya shirikisho.
Shirikisho.
Msimu huu tulikuwa na miaka karibu 25 hatujawahi kufika group stage ya klabu bingwa.
25, yeah. CAF Champions League, yes.
Mwisho wa siku ina maana tukawa tumepiga hatua tukafika na bado tukapewa tena cha ziada mpaka robo finali. Na robo finali tumeenda sisi, inatakiwa tuende nusu finali, mwamuzi akameza filimbi bwa, tukasema sawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba msimu ujao Yanga tusipoleta hapa kombe la klabu bingwa, basi tutaleta medali tena ya klabu bingwa, ile si ya shirikisho, ya klabu bingwa. Na kama sio kimoja hapo, basi tutaleta vyote kwa pamoja.
Mimi nikwambie sisi sio milima, tutakutana.
Sisi milima, tutakutana.
Tutakutana.
Yanga Afrika hatuteteleki, hao wengine waendelee kujifunza tu kwetu.
Jioni njema.
Wametoka watu huko Kongo wakaja kujifunza kwetu, ila kuna mtu yuko pale tu jirani yetu hataki, yaani atashikiwa viboko yule.